Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Kuna vitu vya msingi lazima tuvifanye kwa ajili yake. Umeelewa vizuri? Kuna vitu vya msingi lazima tuvifanye kwa ajili yake. Ni binti aliyemcha Mungu, ni binti aliyeokoka, ni binti mwenye hofu ya Mungu. Kwa hiyo mimi nitafurahi nikiona ndoa ya Lulu Michael. Kwa hiyo nafikiri muda sio mrefu nitafanya ibada maalum ya kuona ili kujua ndani ya moyo Majizo yupo tayari kumuoa Lulu ama yuko tayari.
Ndio.
Na mimi nitawapa majibu yake wazi.
Sawa, tunashukuru aisee.
Umeelewa vizuri? Kama tulivyosema, sema tulivyotoa nabii mara ya kwanza dada yetu. Wamesema vile vile. Sababu kabla ile nilisema ukweli. Kwa hiyo muda sio mrefu nitazungumza na vyombo vya habari kwa sababu nitatangaza huo mkesha maombi kwa watu wote. Wangapi nimewaombea? Wangapi nimewatolea unabii? Wameona. Sasa watu wengi wanapenda, mbona mchungaji anatoa unabii wa kifo tu? Sasa upewe unabii wa wema kivipi? Malafu unapopewa unabii ni taarifa kwako kwamba ujiandae, ujitengeneze ili upate uzima, ili upate kuishi. Isaya, Ezekiel alikuwa unabii na Isaya. Na Isaya. Akamwambia Hezekia atakufa. Akamwambia Hezekia alipoambiwa akaamua kumtafuta Mungu, akatubu, akamrudia Mungu akamrehemu. Sasa Tanzania wakaambia kwamba Bwana, mimi ni mtumishi wa Mungu. Bwana ambaye ujumbe wake wamepuuzia. Tunaona kwamba tu na nyoto hata majengo ya Rugumi yale. Si mnakumbuka? 2017. Mimi si ndio unabii tarehe mwezi wa tarehe 20 kwamba majengo ya Rugumi hatauzwa. Si nilisema hatauzwa? Jamani, nilisema na nikamfuata mkurugenzi wa Yono, nikamwambia kwamba majengo ya Rugumi hayauzwi, Mungu amesema na mtakuuza, nipeni sadaka shukrani hapa. Hawafanyi chochote. Wote wamesikia unabii, hakuna aliyerespond. Wanaona labda mimi ni chizi au ni kichaa au nimechanganyikiwa, ndio mtazamo wao, au nimepungua na akili. Umeelewa vizuri? Ndio maana wananipuuzia. Umepata vizuri? Kwa hiyo mambo mengi ambayo nimetoa unabii, unabii wa Ruge Mutahaba, si umeona? Si nimesema toka mwezi wa 9 ile mwaka jana. Mwezi wa 9 nikarudia tena kuzungumza mwezi wa 11 tarehe 28. Sikuchoka. Nikarudia tena tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka jana. Lakini walinidharau, walinitukana, walinibeza. Ukifanya mambo mema utakuwa nabii mwema. Umeelewa? Wewe ukitenda mambo mema. Ukisoma kitabu cha Matendo sura ya 10, kuna mtu anaitwa Kornelio. Kornelio Biblia inamtambulisha alikuwa ni mtu mwema, mchaji wa Mungu. Umeelewa? Alikuwa anawapa watu sadaka, anafadhili watu, mwenye huruma, mwenye upendo. Ndio maana malaika akamletea habari ya njema kwamba Mungu amesikia maombi yako na sadaka zako zimefika mbinguni. Ne mtume watu waende wapi? Waende Yafa, wamuite Petro ili akupe unabii wako. Umeelewa? Kwa mkitenda mema mtapata unabii mzuri. Mkifanya maovu mtapata unabii wa maovu. Usinilazimishe kwamba mimi ati wewe nikutabirie mambo mema. Kama unataka unabii mwema, wafuate wazazi wako waambie nitabiri mambo mema. Mela, ukitaka unabii wa upendo, mfuate mkeo, hawala yako, afanyaje? Akupe maneno ya upendo. Lakini hapa ninayasema leo nipa Mungu. Kama ni mambo ya kifo ni kifo. Mambo ya prize ni prize. Kama ni magonjwa ni magonjwa. Tenda mema upate fadhila mbele za Bwana. Mela vizuri, ukifanya mema. Mela, ndio maana Mungu anavyonitumia ni kwa ajili ya watu. Shetani amekamata watu. Shetani hatumia watu kutafuna maisha ya watu, kutafuna biashara na kazi za watu. Ndio maana mtu mzima kama wewe ukija hapa, mchungaji niombee, mimi usiombee mtu. Lazima ufuate masharti yangu aliyonipa Mungu. Mambo haya matatu. Hatua ya kwanza, uamini kwamba Yesu yupo. Hatua ya pili, ukubali kutubu dhambi zako mbele za Mungu. Umeelewa? Umeelewa? Hatua ya tatu, umeelewa? Ukubali kuwa mtoto wa Mungu. Ukiyafanya haki kwa dakika moja tu, Mungu anakufungua. Yaani hao anafanya mwenyewe, sio kufanya mimi. Mimi na lisali moja hili kamsifu na Mungu kufanya toba basi. Sio mbele yangu mimi. Maana toba unafanya wewe na nani? Na Mungu wako. Sio mbele ya mchungaji, wala mbele ya nabii. Sijui maneno vizuri. Umesoma picha hapo? Kwa ndio jambo la msingi. Kwa mimi Mungu amenitumia kwenye uponyaji, wengi wamepona, wenye ukimwi, wenye kansa, wenye kuparalyze na ambao kwa na mimba, wamepata mimba, wamezaa.
Natumia kila kitu. Sasa ndio mlango wako niangalie mimi.
Wengine wameolewa, wengine wameoa.
Anadaiwa.
Sasa hawa wengine hawa
Mtoto mlango wako anadaiwa.
wananisokota sokota sana. Na mimi sina unabii huo wa kupangiwa.
Na mtu kwa sasa
Unajua kwamba Mungu kama Mungu, Mungu ni wa wote wenye mwili.
Septemba, si ndio?
Dunia na vyote viujazavyo ni mali ya Bwana. Michezo siyo dhambi. Kwanza kwamba michezo ni moja ya mazoezi, mela ya kujenga mwili na kulinda mwili.
Yaani sasa yani kila Jumatatu asubuhi yani message ya kwanza inakuja kwenye simu, sijalog nini.
Umepata vizuri. Lakini Simba uchawi ulikuwa unawasumbua sana. Na Manara ndio kwa sababu ya kusema Simba kupata matatizo.
Kwa kikubwa network Jumatatu saa 1 TRA.
Ndio maana kama Manara ni tapeli kama mnakumbuka. Na niliwaambia Manara ataondoka Simba mwaka huu.
Ya hapo wakuja
Leo ni unabii wangu lakini utimia.
kuja sijajaribu kufanya kazi ya
Naelewa vizuri, akiuka Simba labda tubu na alete sadaka anunulie muziki wa kuhubiria Injili. Ni chama kwangu.
Kanisani kwako.
Sio apeleke wapi? Alete kwangu. Kwambia mchungaji wa taifa kuhubiria Injili hapa.
Kwani wakati ABC habari tukamaliza
Naelewa vizuri. Ndio maana nikamwambia usipofanya hivyo Mungu atakuchapa. Ndio maana juzi watu wasemaje bwana ushindana Manara ana kampuni si ya perfume.
ile mwaka ABC habari.
Kamwambia wewe ni tapeli. Hizo perfume za kitapeli hizo.
ABC habari au ABC?
Mkubali mkatae, Manara ni mtapeli. Walinikataa na Manara mshawa akahojiwa na kitu fulani akawa ananitukana. Lakini jamani, Manara hajashtakiwa. Ameshtakiwa. Wewe unajua ameshtakiwa kwa utapeli. Sio perfume sio ametoa Arabuni kule. Sasa ametapeli watu kule. Amefanya nini Manara baba? Asibishane watumishi wa Mungu. Mimi ni mchungaji wa taifa nabii wa Bwana. Manara kushindana mimi. Kwanza mimi na jeshi kubwa. Umeelewa? Na serikali kubwa inayonilinda. Serikali ya mbinguni kwa vizuri sana. Kuna majeshi kule makubwa. Kuna magari ya moto. Sasa pana bajaji hapa mjini. Anapanda hapa mjini. Mimi yako magari ya moto yamenatamia kila kona.
Watazamaji ngapi?
Ndio maana unabii na utogu ni unabii wa kweli unatimia. Umepata vizuri? Mwambieni Manara aache utapeli. Alete sadaka hapa. Aniambie mchungaji na kuletea mziki wa Injili kama sadaka. Balaa zitamwache. La sivyo cha mtema kuni lazima kipate tu.
Sawa sawa.
Amen.
Asante kwa muda wako.
Tatizo shida za kazi hamna. Watu wanataka kufanya, lakini katika kufanya kwake kazi yenyewe hazipatikani, hazitoshi. Hata kama si wanawake tunayumba. Biashara ngumu, hata kama tukiwa nayo biashara. Mimi nafanya biashara yangu ya ndizi na karanga, lakini zinaoza tu ndani. Umeona, na wiki nzima nafanya kuuza.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.